Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin nabii wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu, tunaendelea na somo letu, somo la Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaenda ukingoni katika kumalizia somo hili, kwa sababu Bismillahir Rahmanir Rahim tukisema tuichambue, wallahi hatuwezi kumaliza, kwa sababu bismillahi na maajabu ni mengi na inafanya vitu vingi sana katika ulimwengu wa tiba, lakini katika mambo mengi sana katika huu ulimwengu. Lakini leo biidhnillah taala tukiwa katika klipu ya 4 katika somo la 4 kabisa, part 4, tukiwa tukaelezea katika maajabu ya bismillahi rahmanir rahim. Moja kwa moja kuingia katika somo, kwanza kabisa ni kuombe usiache kusubscribe channel yetu hii, lakini pia na kucomment na kushare na kulike. Kama una mawazo basi usiache kuchangia kwa lolote inshallah. Biidhnillahi taala, kwanza nianze kutoa tambihi kwamba tunafundishana hizi katika fadhila za Allah subhanahu wa taala, na mimi ninatoa kwa moyo wa kwamba watu waweze kusaidia au watu waweze kufanya iwe ni wenye kusaidia katika mambo kadha wa kadha, lakini si vinginevyo. Haina maana kwamba kuzungumza haya masomo tuna maana ya kutangaza labda kufundisha vitu ambavyo havifai, au kufundisha kwamba tunafundisha vitu hatari. La hasha, hatuna maana hiyo na hatuna makusudio hayo. Nia yetu ni kwamba tunafundisha ili mtu aweze kutanzuka, lakini hizi ni katika fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa sababu Mtume anatuambia khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, bora wenu ni yule ambaye aliyejifundisha kisha akawa ni mwenye kuifundisha. Sasa katika hilo nataka tuelewe kwamba si kila ambacho kinachofundishwa hapa mtu akajua kwamba labda tunafundisha kwa maana kwamba tunafundisha. Wengine anasema kwamba tunafundisha uchawi, la hasha. Tunafundisha vitu hatari, la hasha. Kwa maana elimu hii ni msimeno mkali sana, ni msimeno mkali, ukiuchezea na ukiutumia vibaya unaweza ukakukata wewe mwenyewe. Sasa kwa mantiki hiyo, ukienda sokoni utakuta kuna vitu mbalimbali vinavyouzwa, kunauzwa mapanga, unaweza ukakuta kadhalika hata bunduki, unaona, unaweza ukakuta vitu mbalimbali vya hatari vinauzwa, lakini wewe mnunuzi ndio unajua kwamba unanunua kwa maana ya kwamba uende ukafanyie nini katika silaha hiyo. Je, unanunua kwamba iwe sababu ya kwenda kuhami au kwenda kukusaidia katika matumizi kadha wa kadha, hali kama hiyo. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema allama al-insana ma lam ya'lam. Hizi ni katika fadhila za Allah kwamba Allah amemfundisha mwanadamu yale ambayo alikuwa hayatambui. Sasa kuingia moja kwa moja katika somo ni kwamba leo tutadili na bismillah katika hali ambayo kama unahitaji kumnyoosha mtu ambaye hana tabia nzuri, mtu ambaye ni fasiki, adui, kwa maana unaona adui kakukera, lakini uangalie kwa sababu subira iko imepewa sana kipaumbele. Lakini mtu akiwa akawa kikwazo, yani yeye sasa yeye yani anajiita yeye ndio yeye, yani katika jamii mathalan adui, kwa maana adui fasiki, mtu ambaye ni muovu, labda anafanya mauaji au anafanya ukatili, lakini hataki na hamsikii yoyote. Basi hali kama hii unaweza ukanusuru au kajikinga kwa namna moja au nyingine. Sasa leo tutapita katika mapito namna ya kumdhibiti na kumtia na KUMUADABISHA mtu ambaye ni fasiki. Je, mapito ni yapi? Na kuomba uwe sambamba pamoja nami ili uweze kupata mambo katika Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanza kabisa ukitaka kumnyoosha na KUMUADABISHA dhalim, unachotakiwa unachukua karatasi lako, lakini unachukua na wino, peni, unaandika tarasimu hili hapa kwa wino mwekundu. Kisha andaa tarasimu hili tayari unaandika kama ilivyo hapa. Kwa hivyo hili hapa ni jedwali au ni tarasimu la Bismillahir Rahmanir Rahim. Sasa tarasimu hili hapa linaandikwa katika ubao wa risasi au kibao cha risasi. Kuna mtu anaitwa risasi. Kwa hiyo unachukua kibao cha risasi, kile kibao ndio unaandikia hili tarasimu. Kisha pana sehemu hapa imeandikwa jina, kwa mfano Bismillahi Rahmani Rahim, jina unaandika hapa fulani, unaweka jina lake. Kadhalika kuna sehemu, kwa hiyo hapa katika hivi vijumba kuna sehemu zimeandikwa fulani, ndio unaandika jina lake. Viko kama vijumba 1, 2, 3, 4, 5, vijumba vitano hivi Unaandika hapo, unakuja unaandika jina lake, unaandika jina lake udhalimu tayari. Afu kupembezoni huku katika kibao chako kile ushalichora tayari tarasimu lako hili, pembezoni huku unaandika jina la huyo mtakaye, unalizungushia pembezoni mwa kile kibao pembezoni mwa kile kibao ambacho umeandikia tarasimu hili la Bismillahir Rahmanir Rahim kwa ajili ya kumchapa dhalimu. Pembezoni humu utakuwa unazungushia jina lake. Kisha baada ya hapo utakuwa tarasimu limekamilika. Sasa unatakiwa ulifushe tarasimu hii. Unachukua kibao kile, unachukua kichotezo, unachukua moto, unatakiwa uchukue na harititi pamoja na kitunguu saumu chekundu. Kitunguu saumu chekundu utachanganya pamoja, kisha utachoma. Ile ndio bukhuri ambayo utakiwa ubukhulishe au ufushe hili tarasimu katika kile kibao. Unalichukua kibao unakitundika hivi, ule moshi unakuwa. Alafu baada ya hapo utakuwa huku unasoma Bismillahir Rahmanir Rahim mara 786 kwa idadi yake utakuwa unasoma kwa idadi hiyo. Kisha ukishamaliza utasoma dua ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Kumbuka tarasimu la Bismillahir Rahmanir Rahim ndio hili na dua ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Dua ya Bismillahir Rahmanir Rahim sasa ndio hii hapa, inasema hivi: Allahumma inni. Unaisoma dua hii baada tayari ukishamaliza tayari unaisoma, afu kabla ya kwenda sawa, kabla ya kwenda kuizika, maana yake hii itakiwa ukaizike tarasimu yako pembezoni, sehemu ambapo panawaka moto. Sawa, yani sehemu ambayo inawaka kwa moto mara kwa mara, basi pembezoni mwa sehemu hiyo unaenda kufanya, unaenda kulichimbia au kulizika sehemu hii. Makusudio ni kwamba takiwa tarasimu liwe linakutwa au linapatwa na joto la ule moto ambao unawaka pembezoni. Hakikisha lisije likaungua. Likiungua tu, kibao hiki kikiungua tu, wallahi yule dhalimu inakuwa sababu ya kugharikishwa, inakuwa sababu ya kugharikishwa. Sasa magharikishaji ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi hutakiwi ugharikishe, isipokuwa kuadabishana ndio kitu cha msingi. Muadabishe mtu kwanza akili yake ikae sawa. Kwa hiyo unaenda kulifukia na kulizika sehemu ambapo pembezoni panapowaka moto, ili kwamba ile joto la ule moto liwe lina upata ule ubao au litarasimu pale ambapo umelizika. Sasa kabla ya hilo sasa wakati unalifusha unatakiwa usome hii dua ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Unasema Allahumma inni as'aluka bismika Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma inni, nasoma kidogo kidogo ili uelewe. Allahumma inni as'aluka biismika Bismillahir Rahmanir Rahim. La ilaha illa huwa alimul ghaibi washahadati huwa arrahmanur rahim. Wa as'aluka biismika Bismillahir Rahmanir Rahim. La ilaha illa huwa alhayyul qayyum alladhi la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Sawa, alladhi mil'ati adhimatuhu samawati wal ardh. Wa as'aluka bismika bismillahir rahmanir rahim alladhi anat lahu alwujuh wa khashi'at lahu al-aswat wa wajilat minhu alqulub an tusalli wa tusallimu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ala alihi wa sahbihi wa an taqdi hajati. Sawa sawa, maana yake hapo sasa kwamba unasema kwamba ninakuomba sasa, wa anta taqdi, na wewe Mwenyezi Mungu hali ya kuwa nataka unikidhie hajati, haja yangu. Naona Kwa hiyo utakuwa unataja hiyo haja yako sasa, fi hilaki fulani, hiyo haja yako fi hilaki fulani, katika kumwangamiza fulani. Kwa unataja hapo sasa fulani, unamtaja jina lake unalitaja sasa hapo, ya Qahar, ya Qadir, ya Muqtadir, ya Muntaqim, ya Allah. Dua hii utakuwa unaisoma mara saba. Unaisoma dua hii mara saba, kisha baada ya hapo unakuwa ni mwenye kwenda kufanya kazi. Tayari hapo shughuli imeisha. Hapo kilichobaki sasa ni kwenda kuitundika au kwenda kuizika sehemu hiyo ambayo ni katika mauqadun nar. Wallahi, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu insha Allah, Kuwa na nia swadiki, lakini mche Allah katika hili. Na mpokezi aliyepokea hadithi aliyepokea hii anasema kwamba mche Allah. Kwanza kabisa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usimfanyie mtu ambaye hana haki, usifanye dhulma. Ukifanya dhulma, ukimfanyia mtu ambaye hastahiki, basi elimu hii ni upanga mkali. Pale ambapo utakapofanya si mahala pake, inaweza ikakurudia mwenyewe. Mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iogope siku ambayo yauma yafiru almar'u min akhihi, ogope siku ambayo yauma tubila sarair, siku ambayo siri zitafichuka, lakini siku ambayo itakuwa ni siku nzito sana, siku ya Kiyama. Ittaqillaha. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Usikose kufuatilia kipindi.